Wapendwa, tunapozidi kutazama Mungu atuinue na kufanya maono yetu yakaweze kuwa makubwa, pia kuna mambo tunafaa kuomba Mungu atusaidie, maana tukikosa kusaidiwa upande huo itakuwa ni shida. Maana maadui wakubwa wa maono saa ingine si watu wa mbali. Abel hakuuawa na mtoto wa neiba, aliuawa na mtu wa karibu ambaye ndugu yake. Kama kuna watu walimpinga Musa na wakatengeneza ng'ombe kama Mungu, si watu wa mbali, ni ndugu yake ndiye alifanya hivyo. Kama kuna watu ambao waliweza kumpinga Daudi, si watu wa mbali, ni wale watu ambao wamezaliwa nao. Kuna watu unaweza kuinua ni sawasawa, lakini ujue ya kwamba haufai kuwainua ili wakakuinue. Wainue na waamini Mungu ya kwamba atakubariki kule mbele, maana watakuumiza moyo, watakuangalia vibaya wakisaidika, watasema ya kwamba wao hata wakujui. Wengine hata wangetaka sana kuhusishwa na wewe, maana wanaona ya kwamba wamefika kiwango ambacho walikuwa wanafaa kufika, lakini mshahara upo. Mshahara upo, maana chochote unachokipanda hicho ndicho utakachokivuna. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 10 na mstari wa Mathayo 10,